Na Haba, taifa linazungumza.
Habari za wakati huu msikilizaji, na karibu sana. Hii ni makala ya Haba na Haba, idhaa Kiswahili ya BBC, na leo utaisikia kwa utofauti kidogo kama ambavyo unasikia.
Yusuf, mimi hapa nilipo ni katika geti kubwa la kuingilia hospitali ya CCBRT, hospitali kubwa inayotibu magonjwa mbalimbali ya wagonjwa kutoka kila pembe ya Tanzania. Lakini kubwa lililonifikisha hapa ni kujua kuhusu tiba ya ugonjwa wa fistula, ugonjwa ambao unawapata zaidi ya wanawake 1000 kila mwaka nchini Tanzania. Mimi ni Mary Richard na wewe hapo uliko mtaani Yusuf, utuambie uko mtaa gani na unafanya nini hapo?
Asante Mary, kama ulivyosema niko mtaani na ni eneo la kituo kikuu cha mabasi hapa Dar es Salaam cha Ubungo, ambapo baadhi ya wagonjwa wanaokuja kusaka tiba ya fistula kutoka mikoa mbalimbali ya Tanzania hupitia lango hili kabla ya kufika huko ulipo katika hospitali ya CCBRT. Sasa naingia ndani kwenda kuzungumza na baadhi ya wananchi katika moja ya vibanda vya kukatia tiketi za wasafiri hapa, na anazungumza na baadhi ya madereva ambao wanawasafirisha wagonjwa wanaokuja hapa, lakini pia na wananchi mbalimbali. Jambo la kwanza kutoka kwao, nataka kujua wanaelewa nini wakisikia ugonjwa wa fistula.
Mi naitwa Thomas Kandila. Kuhusu fistula naielewa kwamba mara nyingi naendaga kwa wanawake, anaweza akakaa sehemu akajisikia haja ndogo ikatoka kwa
Koni haja.
Naitwa Edita.
Edita, tunazungumza hapa kuhusiana na ugonjwa wa fistula na matibabu yake. Ushakusikia ugonjwa katika maisha yako?
Si ugonjwa unaowapata wanawake
Unajitahadharisha vipi na ugonjwa huu? Wewe ni mwanamke pia kama ulivyosema.
ule, si unapata sana sana wanawake ambao wanacheleweshwa akiwa na mimba kupelekwa kujifungua. Kama akipata uchungu kwa muda mrefu, ndio inaweza ikamtokea fistula.
Ni hivyo. Kwa hiyo tukiulizwa dalili zake ama mgonjwa wa fistula anafananaje, hatujui kabisa.
Dalili zake huwa wanasema utokwa na harufu. For example, mi tulikuwa nasafiri natoka Morogoro kuja Dar es Salaam, ni siti ya pili. Yule mama alivyokuwa anatoa harufu, binti mmoja akaniambia, dada ana tatizo la fistula. Ndio hivyo nikajua mama mzinzi akaniambia kuna fistula.
Mi naitwa Zuhura.
Ugonjwa wa fistula unaujua?
Ndio, huwa nasikia unapata watu ambao wale waliokwenda kujifungua.
Umejiandaaje?
Kuzingatia vitu ambavyo nitakavyoshauriwa.
Vipi hivyo navitaka sasa?
Kubana mkojo ukiwa wakati wa ujauzito, unaambiwa usibane mkojo.
Leo hii kwa bahati mbaya ama bahati nzuri unasikia ndugu yako ana huu ugonjwa. Kitu gani cha kwanza ambacho kitakujia kichwani na kuchukua hatua?
Cha kwanza lazima umpeleke kituo cha afya, kwa sababu sehemu ambayo watakuelezea na kuweza kutambua ni pale utakapompeleka kituo cha afya. Hawezi mtu akawa anaumwa akampeleka hospitali, yani polisi. Lazima umpeleke kituo cha afya. Na
Nasikia hata kuna polisi. Unapeka polisi.
Unampeleka kituo cha afya BRCT ambako ndo atapata vipimo vyote,
CCBRT huko. Huko ndo kuna figo na kile kitu.
kuna vipimo vyote huko.
Hayo ni machache kati ya mengi ambayo utayasikia katika makala hii ya leo. Msikilizaji, unaweza kushiriki nasi kwa kututumia ujumbe kupitia namba yetu ya simu ya mkononi 0684222111 na katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook Haba na Haba na Twitter na Instagram kwa anwani ya BBC_Haba na Haba. Tutausoma ujumbe wako hapo baadaye, lakini kwa sasa ni kurejeshe tena kwa mwenzangu Mary Goretti Richard.
Yusuf, nimekusikia na nimesikia hayo maoni ya wananchi, lakini yupo daktari hapa ana ufafanuzi kuhusu hayo waliokuwa wakiyasema.
Naitwa Dr. Peter Majinge, ni daktari bingwa wa magonjwa ya kina mama, lakini pia ni daktari bingwa wa upasuaji wa magonjwa ya fistula. Ugonjwa wa fistula ni tatizo ambalo linaweza ikatokea kwa mtu yoyote na anapokuwa katika ile hali ya uchungu pingamizi. Na uzuri ni kwamba ni tatizo ambalo linatibika kwa njia ya kitaalamu, wala hahitaji tena kwenda kwa wataalamu wale wa tiba asilia au waganga wa kienyeji, aende.
Katika zile sehemu stahiki ambapo wanatoa hizi huduma za matibabu ya upasuaji wa magonjwa haya ya fistula, na baada ya matibabu haya huyu mama anapona kabisa, anakuwa anarudia hali yake ya kawaida.
Kama nilivyokuambia, niko CCBRT ambayo inapokea wagonjwa wa fistula mpaka 600 kwa mwaka, ikitajwa kuwa ni hospitali inayopokea wagonjwa wengi zaidi wa fistula kwa Tanzania kwa ajili ya matibabu. Lakini hatua gani ya kwanza wagonjwa wanapitia mara tu baada ya kufika hapa? Nimeungana na Dr. Peter Majinge, daktari bingwa upasuaji wa magonjwa ya fistula.
Tunapopokea mgonjwa wa fistula tunamchukua kama mgonjwa wa fistula. Kwa hiyo kuna matibabu ya aina mbalimbali ambayo tunampa. Kwanza ni matibabu ya kisaikolojia ambapo anakutana na washauri ambao wanakaa naye, wanajaribu kumweka sawa kisaikolojia, kwa sababu tunajua ni tatizo ambalo linawapata kina mama na wengi wanakuwa wanatengwa na jamii na waume zao kishapoteza mtoto. Kwa hiyo kisaikolojia anakuwa ameathirika sana. Kwa hiyo anakaa na yule mshauri ambaye anakuwa anawashauri na kuwarudisha katika hali ya kawaida. Then baada ya hapo sasa tunafanya vile vipimo vya awali, kumpima, kuangalia kiwango cha damu, kuangalia lile tundu, ukubwa wa tundu na kutathmini ukubwa wa upasuaji ambao tunaenda kuufanya. Baada ya upasuaji anakaa na mpira wa mkojo kwa muda wa majuma mawili, na baada ya majuma mawili tunamfanyia kipimo kingine tena kujiridhisha kwamba lile tundu limeziba. Kwa ukijumlisha sasa muda ambao tunautumia tangu mgonjwa amefika mpaka anaondoka ni takriban majuma matatu.
Kwa nini isiwezekane kuwa tiba hii kutolewa hata katika kila zahanati ama hospitali nchi nzima?
Matibabu ya fistula ni gharama. Kwa bahati nzuri kwa hapa CCBRT kuna watu ambao wanatusaidia kuweza kukidhi hizo gharama ambazo anatakiwa mgonjwa alipe. Wagonjwa wetu wengi wanakuwa hawawezi kumudu hizi gharama za matibabu. Sina uhakika kama hizi sehemu nyingine wanaweza katoa huduma bila malipo kama tunavyofanya hapa CCBRT. Lakini pili ni taaluma ambayo wale madaktari wanaofanya upasuaji wa namna hiyo wanakuwa wana taaluma ya ziada, na kwa hapa Tanzania bado hawajawa wengi kiasi cha kutawanywa nchi nzima, na ndiyo maana tumejaribu kuweka kituo kama hiki kwa hapa CCBRT ambapo mgonjwa anapokelewa, tunamtumia nauli popote pale alipo na tunampokea hapa na anapata huduma zote hapa, na baada ya hapo anapata upasuaji. Kwa ukiweka package yote hii ni ngumu sana kupatikana katika hatua za mwanzo kabisa za zahanati. Kwa ni hospitali maalum tu ambazo zinaweza zikafanya matibabu kama haya, japo tungependa kabisa kwamba sehemu mbalimbali hapa nchini, hasa hasa hospitali za mikoa zile za rufaa, waweze kutoa huduma hizi. Tunatoa mafunzo kwa madaktari mbalimbali ambao wanakuja kwa ajili ya kujifunza kuweza kufanya upasuaji wa magonjwa haya ya fistula.
Nikiwa bado niko hapa, namwomba daktari kuzungumza na mmoja wa wagonjwa. Yeye alitokea Shinyanga.
Alikuwa amejitokeza ugonjwa wa fistula, ndio tukaelekezwa na daktari aliyenifanyia operation, akaniambia we usiwaze sana, we utapona, nikuandikie barua ndio hii, wataenda kupokea, utapona.
Tukae hapa. Barua hii nani alikuandikia?
Ameniandikia nesi.
Ulijuaje kwamba una fistula?
Alinipima dokta akasema hii huu ugonjwa wa fistula wa huko nyumbani.
Hata hivyo, safari yake ilikumbana na adha kidogo.
Nilikuwa na mpira. Mpira huo nimetoka nao nyumbani, ukijaa humo kwenye mpira naweka kwenye kopo. Nikifika mahali wanaposema wanachimba dawa, nikatoka nje nikamwaga nani mkojo. Yaani ilikuwa inanisumbua sana. Niliweza tu kuikabili hivi niende nikafanyiwe tiba nipone.
Mama, nakushukuru sana tena sana. Msikilizaji, twende Ubungo sasa alipo mwenzangu Yusuf. Yusuf, umemsikia mgonjwa huyu?
Ndiyo Mary, nimemsikia, lakini safari kama hiyo ilishawahi kufanywa na mwanamke huyu kutoka mkoa wa Kagera, na kwa mujibu wake haikuwa ya mafanikio kama ambavyo Amezungumza na mwandishi wetu Mohamed Makonda.
Mimi nilikuwa na ujauzito, nikashikwa uchungu muda wa saa 10 usiku. Baadaye saa 12 nikapelekwa na hospitalini zahanati. Nikakaa na uchungu kwa unaendelea unakaza unakaza, baadaye ukawa unakata. Baada ya hapo pafika muda wa saa 4 usiku nikapatwa na kifafa cha mimba, nikawa nimezimia. Baadaye mume wangu ndo akaja kuniona kuta nimeshazimia. Akatoka Nyakahura hadi Mzani akatafuta gari akakoda akanipeleka Biharamulo akanifanyia operation. Kuta mtoto ameshakufa. Baada ya kutolewa mpira nikaona mkojo unatoka mfululizo na kinyesi pamoja vinatoka mfululizo. Nilijiona kabisa ni kama nijisikia vibaya kwa sababu mimi niliona kabisa natoka mkojo mfululizo na kinyesi mfululizo, kwa nimefanyia operation ndogo. Alivyonifanyia operation ugonjwa ukaendelea vile vile, hata hujapona hata kidogo.
Na wakati unatafuta tiba ya kuweza kutibiwa fistula, mazingira ya huku unakoishi ilikuwaje? Jamii ilikuwa inakupokeaje?
Jamii ilikuwa inanichukulia vibaya, maana najua kwamba huyu mwanamke amekuaje au labda amerogwa. Sasa kwa tunasikia kwenye redio kwamba ni ugonjwa tatizo ambalo nakuwa amejitokeza, ndio nikawa nimepata faraja kuwa ni matatizo ambayo anapata wanawake.
Na wakati kabla hujaenda CCBRT au Bugando kupata tiba zaidi, we mwenyewe ulikuwa unaishije sasa katika mazingira ya kuugua tatizo hili?
Kwa kweli mimi nilikuwa naishi vibaya kabisa, yani sana. Maana mkojo ulikuwa unafika hadi kichwani. Yaani kutembea kukata, mtu akija kwangu nilikuwa hata naogopa hata kutoka nje. Sababu nilikuwa najiona ninavyoloana sana, harufu sana. Najisikia vibaya, wakati mwingine hata sabuni unakuta hauna sabuni ya kufua madaso, sabuni ya kipande. Alafu tena vile vile na nguo zinaisha haraka kama kwa unafua mara kwa mara. Kwa nilikuwa najisikia vibaya sana. Na penyewe sikufanikiwa kupona.
Nasoro, mke wako anakusifia sana katika kuonyesha upendo ule na maisha ambayo mmekubaliana kupendana kwa dhati na kwa moyo wako. Mazingira haya ambayo upo unaishi pamoja na mkeo, unaiambia nini jamii? Kwa sababu ukiangalia mazingira ya kijijini na tatizo alilonalo mke wako, kidogo kwa baadhi ya wanaume inakuwa ngumu sana kumudu.
Hiyo yenyewe nazidi kujitahidi sana kuwaga maji tunayachota ngazi saba, lakini basi napambana na hali yenyewe.
Tumemsikia mwanamke huyu ambaye ameletwa hapa na Mohamed Makonda kutoka Kagera. Ukimsikiliza vizuri unapata shida kidogo kwamba ametibiwa lakini hajapona ama ugonjwa umerejea. Natamani kwa sababu uko bado hapo CCBRT Mary, natamani kumsikia daktari bingwa ugonjwa huo wa fistula aelezee inawezekana mgonjwa akatibiwa fistula na asipone au ikajirudia.
Kwanza kabisa, mama akishapata matibabu ya fistula akapona, anakuwa anarejea hali yake ya kawaida kama mama mwingine yoyote. Kuna tahadhari ambazo huwa tunawapa kina mama akishapata matibabu haya kwamba baada tu ya kupata haya matibabu ni vizuri akakaa kwa muda wa takriban miezi 4 bila kushiriki tendo la ndoa. Then baada ya hiyo miezi 4 anaweza akarudia hali yake ya kawaida kama mwanamke mwingine yoyote, na mahusiano na mwanaume au mume wake yanarudia kama kawaida. So kwa hiyo huyu mama anaweza akapata ujauzito kama mwanamke mwingine yoyote. Sasa kuna njia mbili ambazo hili tatizo linaweza ikajirudia. Kwanza, kama huyu mama ameanza mahusiano na mwanaume kabla ya kile kipindi ambacho tumemwambia kwamba asijihusishe na mahusiano. Lakini njia ya pili ambayo ile tatizo inaweza ikajirudia ni endapo mama atapata ujauzito alafu ataingia tena katika utaratibu wa kawaida wa kujifungua kwa njia ya kawaida, kwa sababu tukishamruhusu tunaambia ujauzito ujao kama atapata ujauzito ajifungue kwa njia ya upasuaji. Sasa kuna baadhi ya kina mama wanapenda bado kujaribu kujifungua kwa njia ya kawaida, na kama tunavyojua kwamba ile sehemu ambapo tumefanya upasuaji ni sehemu ambayo bado ni iko laini na ina makovu ya upasuaji, kwa hiyo ni rahisi sana kwa tatizo kama hili kujirudia.
Sisi tunayaona mengi yanayozunguka jamii, Moto mafanikio. Jukumu letu kuleta viongozi pamoja na mwananchi kujadili hoja.
Unaendelea kuisikiliza Haba na Haba ya idhaa ya Kiswahili ya BBC, na leo makala hii inasikika kutoka sehemu mbili tofauti. Mimi niko hospitali ya CCBRT ambako wagonjwa wanapatiwa tiba magonjwa mbalimbali ikiwemo pia ugonjwa wa fistula, lakini mwenzangu Yusuf Mazimu yuko katika kituo kikuu cha mabasi Ubungo. Tunajadili kuhusu matibabu ya fistula, tukihoji kwa namna gani matibabu ya fistula ni rafiki kwa mgonjwa.
Haba na
Msikilizaji, asante kwa kututumia ujumbe wako kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Vivian Piuza huyu hapa akiwa kule mkoani Tabora anasoma ujumbe wako.
Haba na Haba, taifa linazungumza.
Deogratias Jumanne Mayala wa kijiji cha Ibanza, Shinyanga, anasema mgonjwa wa fistula akiwahi kutibiwa hupona, na akipona maana yake matibabu ni rafiki. Pius Dankala wa Dodoma, enyi wa Tanzania, ugonjwa wa fistula sio ugonjwa wa kulogwa, bali fistula hutibika bila wasiwasi, tena ugonjwa wa fistula hutibiwa bure bila malipo. Emmanuel Limo wa Marangu Nduweni, yeye anasema matibabu ya fistula ni kwamba bado hayajawa rafiki, wanaohusika na huduma hiyo wanaishia zaidi mijini na kusahau vijijini ambako ndiko waliko waathirika wengi wa hiyo fistula. Msikilizaji wa mwisho ni Solomon Njiku wa Nzega, Tabora, yeye anasema mgonjwa wa fistula kama akiwahi kwenye tiba anaweza kupona kabisa, ila sijawahi kusikia kwa wanaume wana ugonjwa kama huo.
Kwa sababu tunaangalia matibabu ya fistula, tumesikia yanayojiri huku bara. Sasa vipi kwa huko visiwani Zanzibar? Wachambuzi wa masuala ya afya wanaielezea hali ya ugonjwa wa fistula huko visiwani kupungua, kama anavyoeleza hapa mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Afya ambaye pia ni daktari wa hospitali ya Mnazi Mmoja Zanzibar, Dr. Mohamed Shaks.
Tatizo la fistula linapungua sana, na tunajitahidi kutoa elimu ya afya, kuzungumza hiyo elimu ya afya uzazi, na Wizara ya Afya imejitahidi sana katika kudumisha hii elimu ya afya ya uzazi. Watu wanadhana potofu kwamba labda hakuna wataalamu, sababu sasa hivi Wazanzibar tunao wataalamu wawili ambao ni gynecologist. Watu wapewe tu taaluma na ufahamu wa kutosha kwamba tunao madaktari wawili bingwa hapa wa gynecologist na daktari wa kigeni Mchina. Nafikiri anaweza kufanya hiyo kazi. Mara nyingi maradhi haya hasa wasichana na wanawake wanaona ni maradhi ya aibu. Kwa hiyo si rahisi kuweza kujitolea na kuweza kufahamu mbao ufanye uchunguzi wa yakinifu. Kwa hiyo ikiwa itathibitisha kwamba mgonjwa huyu atapatikana, tunakuwa tunawashauri waje Mnazi Mmoja, lakini still bado kunakuwa na problem kwamba hawa watu wanakuwa hawajiamini amini.
Hapa ni katika mtaa wa Mombasa visiwani Zanzibar, na kitu kikubwa ambacho kiweza kunifikisha hapa ni kutaka kujua kitu gani ambacho kinasababisha wanawake wengi wa Zanzibar kuwa na usiri mkubwa katika maradhi haya ya fistula.
Kwanza naitwa Zuhura. Wanaona ugumu kusema kama mtu ana fistula kwa sababu wanaona ni maradhi ya aibu kwao, hawapendi kujulikana kama mtu ana maradhi tatizo la fistula. Anaondoka hapa anaweza kutibiwa sehemu nyingine, ili hapa watu wasimjue kama yule ana maradhi fulani.
Sasa unadhani usiri huu ambao tunaendelea kuufanya na tatizo linaendelea kuwa kubwa, kwa sababu tumeweza kushuhudia kina mama baadhi yao kwamba wamepewa talaka kutokana na tatizo la fistula, unadhani ukimya huu utaweza kutusaidia?
Kama pana uwezekano hasa ugonjwa huu ungewekwa bayana kwa kila sisi wazazi tukajua. Sasa kweli ungefahamishwa sana kule mnakokwenda kule kliniki. Mako kwenda kule kliniki kule ndio atakuwa bayana kwamba kama kuna ugonjwa fulani, na kwa sababu kaja hapa mapema inaweza kutibuka mapema kuliko kenda nje wakati kesha athirika mara nyingi zaidi.
Jina langu Aisha Alawi Abdalla, mkazi wa Mombasa, Zanzibar. Wanawake wengi wanapenda kukimbilia bara kwa sababu hapa Zanzibar yapo matibabu, lakini anakuwa pengine ni ukienda kule Mnazi Mmoja ndio kama hivyo, kuna ndugu na jamaa. Kule bara wanakuwa watu hawakujui. Sasa unatibiwa kule Dar es Salaam unamaliza, ukirudi huku watu hawajui hasa kama kule umeenda kutibiwa, na ukirudi nyumbani tayari utakuwa ushapona.
Haba na Haba, taifa linazungumza.
Yusuf, mimi natoka hapa CCBRT na kwenda kwa naibu waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto, Dr. Faustin Ndugulile. Una jambo lolote la kumuuliza?
Swali la kwanza kutoka kwangu kwa Mheshimiwa Waziri, baada ya kumfikishia salamu zangu, ni kwamba ni jitihada gani ambazo wanafanya kama serikali kuhakikisha kwamba nchi nzima inakuwa na vituo vya kutibu fistula, ukiacha hospitali ya CCBRT ambayo ndio inaonekana kutegemewa kwa wingi kwa sasa.
Tunawashukuru wadau hawa ambao tumeendelea kushirikiana nao kwa CCBRT na Maternity Africa, nienda kule naona wanafanya kule Arusha. Lakini tunachokifanya sasa hivi tunashirikiana na wadau kujenga uwezo kuhakikisha kwamba hospitali zetu za rufaa sasa za mikoa ziweze kutoa hiyo huduma ili kina mama wasisafiri kwenda mbali kwenda kuipata huduma ya matibabu ya fistula. Mwanamke yote anapata fistula ni maana yake kwamba hakufika katika kituo cha kupata huduma kwa muda mwafaka, hakupata tiba sahihi kwa muda mwafaka vile vile. Hiyo ndio tafsiri. Na mara nyingi ninaendelea kusema kwamba fistula kwangu mimi ni nusu ya safari ya kuelekea kwenye kifo, kwa sababu huyo mama ilikuwa kwamba kama angeendelea kuchelewa zaidi, aidha mtoto au mama mwenyewe angefariki. Kwa hiyo ni salamu tosha kwetu sisi kwamba kuona kwamba tunapopata tatizo la fistula na kufanya ni tafakuri katika sekta ya afya ni kwamba kitu gani kilichotokea kilichopelekea huyo mama kupata fistula. Kwa hiyo sasa hivi kama serikali tumeliona kwamba hilo ni tatizo. Tunawashukuru wadau hawa ambao tumeendelea kushirikiana nao kwa CCBRT, lakini tunachokifanya sasa hivi tunashirikiana na wadau kujenga uwezo kuhakikisha kwamba hospitali zetu za rufaa sasa za mikoa ziweze kutoa hiyo huduma ili kina mama wasisafiri kwenda mbali kwenda kuipata huduma ya matibabu ya fistula.
Takwimu zinaonyesha kwamba karibu nusu ya wanawake wenye matatizo haya ya fistula wako nje ya mfumo wa tiba. Hili mpaka lini ili kila mwanamke anayepata fistula aweze kutibiwa?
Tunaendelea kuhamasisha matibabu ya fistula yapo na utaalamu wa kutibu upo. Wataalamu wetu wale ambao wanaweza kuyafanya katika vituo vile wataifanya, na wale ambao watahitaji kufanyiwa rufaa watafanyiwa rufaa. Kwa hiyo tuwaombe tu kwenye wanawake wote na wasichana waliopo kule kwenye jamii, msikae mnanyanyapaliwa kwa sababu ya tatizo la fistula. Njooni kwenye vituo vya kutoa huduma ya afya, na sisi kama serikali tutawapeni matibabu, na matibabu ya sisi ya fistula tunatoa bure.
Upande wa sera kuna mapungufu kwenye eneo hili la fistula na mmewahi kufikiria labda kuyafanyia marekebisho?
Katika sera huwezi kaandika kila kitu. Maana ukiandika hilo sasa kutakuwa ni kitabu kikubwa sana. Kwa hiyo sera inaainisha maeneo makubwa ya yale mapana. Lakini kama nilivyosema hapo awali, ugonjwa wa fistula unatokana na sababu ambazo zilimchelewesha mwanamke kupata huduma za msingi za uzazi kwa wakati na huduma zilizokuwa sahihi. Kwa hiyo sisi katika sera, ili kutibu hilo, kutibu wakina mama kupasuka mfuko wa uzazi, kutibu watoto wanaofariki wakati wa ujauzito, sisi tumejielekeza katika kuhakikisha kwamba huduma za afya za uzazi tunazisogeza karibu zaidi na wananchi na kuboresha hizo huduma, ili sasa tukiweza kuyafanya haya, ili tatizo la fistula litakuwa ni historia.
Nimemsikia naibu waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto, Dr. Faustin Ndugulile. Asante Mary kwa kumfikishia swali langu na mazungumzo yake hayo. Na wewe Merigotu Richard amekamilisha tuseme safari yetu ya kuangalia ugonjwa wa fistula na tiba yake.
Huku viongozi wenye dhamana wakipata nafasi na kueleza wazi,
Tumekamilisha makala ya leo ya Haba na Haba. Mwenzangu Merigotu Richard alikuwa katika hospitali ya CCBRT na baadaye kumalizia Wizara ya Afya, na mimi nilikopo hapa kituo cha mabasi cha Ubungo, Dar es Salaam. Kwa niaba ya timu nzima ya Haba na Haba, wafadhili ni idara ya kimataifa ya maendeleo ya nchini Uingereza. Nilikuwa na mwenzangu Merigotu Richard. Mimi ni Yusuf Mazimu. Asante kwa kuwa nasi na kwaheri kwa sasa.
huku viongozi wenye dhamana wakipata nafasi na